Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tulipo ndio eneo la ujenzi wa shule yetu ya VETA, chuo cha VETA. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki ambacho sasa kitakuja kuwachangamsha wanafunzi ili waweze kupata masomo na kuingia uraiani kwa ajili ya kusaidia shughuli za kiufundi. Tunaipongeza sana serikali na tunaomba tupelekee salamu kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwambie ametukopesha. Sisi kumlipa kwetu tutahakikisha amepata tena nafasi ya urais. Amefanya kazi kubwa, ameleta fedha nyingi sana kwenye miradi katika kata yetu, lakini na halmashauri kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, peleka salamu hizi, mwambie tunayaona ambayo ameyafanya katika wilaya yetu na katika kata yetu ya Tumbi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuletea fedha nyingi katika sekta zote ikiwepo pia hii sekta ya elimu. Elimu msingi, elimu sekondari, elimu ya vyuo vikuu, lakini pamoja na elimu ya ufundi kupitia ujenzi wa vyuo vya VETA. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imejizatiti kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inainuka na inaendelea kuboreshwa ili kuweza kupata manufaa, kwa sababu taifa ambalo halina elimu ni taifa ambalo limesinzia, na taifa likisinzia, maanake hata usalama nao utasinzia na kila kitu kitakwenda vibaya. Na katika kujizatiti huko, kama mnavyofahamu, shule za msingi zimejengwa, nyingine zimekarabatiwa, nyingine zimeongezwa majengo, shule za sekondari mpya tumepata shule mpaka sasa hivi ndani ya kipindi cha miaka mitatu shule za sekondari 12 ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Pigeni makofi mengi. Lakini kwa shule za msingi tunazo mpya takribani 14, lakini zilizokarabatiwa ni nyingi zaidi, takribani shule 20 na zaidi zimeongezewa miundombinu ya madarasa, ofisi za walimu, nyumba za watumishi na kadhalika. Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Kwenye elimu ya ufundi, ili kuhakikisha kila kijana anayemaliza shule ya msingi hakuweza kuchaguliwa kuendelea na kidato cha kwanza, basi asibaki anazurura, apate ujuzi na apate shughuli ya kufanya. Ndio maana ya kujenga vyuo hivi vya VETA. Lakini atakayemaliza kidato cha nne hakubahatika kwenda kidato cha tano, basi asianze kuzurura na kutafuta cha kufanya, anakuja kwenye chuo cha VETA, anapata ujuzi, anaingia mtaani, anakuwa fundi, anakuwa mshonaji na fani nyingine mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wa wilaya hii ya Tanganyika, halmashauri ya Tanganyika na hasa hapa makao makuu ya wilaya ya Tanganyika Majalila, mna haki ya kutembea kifua mbele kwa sababu Mheshimiwa Rais amewajali sana na amewapenda sana. Pigeni makofi. Kwenye mkoa huu wa Katavi tuna maeneo mawili tu yanayojengwa chuo cha VETA, hapa Majalila pamoja na kule Mlele. Ndio maana nasema tembeeni kifua mbele, kwa sababu VETA hii ingeweza ikaenda eneo lingine, yaani badala ya Majalila ikaenda Karema, hapo vipi? Badala ya Majalila ikaenda Mwese, hapo vipi? Eh? Si sahihi? Lakini mmeletewa nyie watu wa Majalila, na ndio maana nasema tembeeni kwa kujidai kwamba makao makuu yenu ya wilaya sasa itakuwa na chuo cha VETA ambacho kikikamilika kitakuwa na uwezo wa kuchukua vijana wote wanaomaliza darasa la saba, wanaomaliza kidato cha nne, waliomaliza zamani, kwa sababu zipo fani pia za watu wazima, na wengine wote akijisikia kwamba hakuweza kuendelea na masomo rasmi atakuja kupata masomo hapa ya kiufundi. Na kwa taarifa yenu ndugu zangu, tunahitaji sana mafundi wa aina mbalimbali. Mnaiona hii miradi ambayo serikali inatuletea fedha. Kwa mfano mkoa wa Katavi tumepokea zaidi ya bilioni 818 katika kipindi cha miaka mitatu ya utawala wa serikali ya awamu ya sita, bilioni 818. Katika hizo ukiondoa asilimia kadogo kabisa kwa utawala, fedha nyingine zote zimekwenda kwenye miradi, na miradi iliyo mingi inatekelezwa kwa kutumia mafundi waliopo kwenye maeneo yetu.
Kwa hiyo mtaona kwamba huko mbele tunavyokwenda tuna uhitaji mkubwa sana wa mafundi wa fani mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu ya ujenzi kwa fedha ambazo tunaendelea kuletewa. Kwa maana hiyo, VETA hizi hazikuja kwa bahati mbaya, ni kwa ajili ya kutengeneza mafundi wengi zaidi watakaoweza kuchukua kazi hizo na kuweza kujenga majengo au miradi aina mbalimbali ambayo inaletwa ndani ya mkoa wa Katavi. Wito wangu, watu wa Tanganyika, watu wa Majalila, anzeni kujiandaa mapema kwa sababu chuo mnacho hapa. Hakuna tena kijana kuzurura kutokuwa na ujuzi wakati chuo cha VETA kinajengwa hapa. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji cha Majalila pamoja na serikali yako ya kijiji na viongozi wenzako, anzeni kuwatangazia wananchi mapema kwamba nyie muwe wa kwanza kupata manufaa ya uwepo wa chuo hiki cha VETA. Jambo la kwanza, muendelee kupata ajira hapa ili fedha hii pia izungukie hapa hapa katika maeneo ya Majalila. Lakini jambo lingine, chuo hiki kitakapokamilika, muwe wa kwanza kuwaleta watoto hapa, vijana hapa na watu wa umri wa kati hapa kwa ajili ya kuja kupata manufaa ambayo Mheshimiwa Rais ameyakusudia. Naomba mchangamkie sana fursa hii. Chuo cha VETA kiko hapa kwenu. Jambo la pili, wasimamizi wa mradi huu mpaka hatua ilipo hapa, kwa maana ya ubora wa mradi, mimi nimeridhika. Mradi ni mzuri sana, una ubora wa hali ya juu kwa maana ya namna tulivyokagua. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kusimamia vizuri mradi huu. Mmeeleza baadhi ya changamoto, lakini nyingi mmeshazitatua. Iliyobaki hapa ni changamoto ya upatikanaji wa fedha kwa haraka ili kuweza kuendelea na ujenzi. Na mimi hilo nalichukua, nitakwenda kuzungumza na waziri wa elimu ambayo vyuo hivi viko chini yake, ili kuhakikisha basi mtiririko wa fedha uongezeke, ili kazi zisije zikasimama, chuo hiki kiweze kukamilika.
Wilaya hii ina vijiji zaidi ya 50. Kuna maeneo yanaitwa Mlimbazi, kuna maeneo yanaitwa Sishukula. Huko kote hiyo pesa uliyoitaja ipo inafanya kazi, na kamati yako ya usalama ipo kazini muda wote. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi ni swala la kujivunia kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Wakati wengine wanaandamana, sisi tunachapa kazi. Kwa hiyo tukushukuru sana mama, tuishukuru serikali ya CCM kwa haya yote. Kuna madarasa ya awali huko vijijini yalishajengwa darasa la awali. Kuna madarasa ya msingi, ya sekondari. Hapa tulipo kuna sekondari mbili, lakini bado kuna kitu kama hiki. Kwa hiyo ni swala la kujivunia. Wana Majalila, wana Tanganyika, tuienzi serikali iliyoko madarakani, tumuenzi mama yetu Samia aliyotokana na Chama cha Mapinduzi, na muda ukifika, wametajwa hapa madiwani, wametajwa hapa wenye viti, bado na vitongoji na kadhalika, tuwape maua yao, tusitegemee kuandamana ambako hakuna tija. CCM oyee! Mama, nakushukuru sana.